Huyu pia anaweza akakusababishia wewe ukaingia kwenye hedhi mfululizo, kwa sababu anakwenda kudistabu estrogen and progesterone. Hizi ndizo hormone zinazoendesha menstruation cycle. Unakuwa unaingia kwenye hedhi mfululizo, na mara nyingi huwa wanaleta farka baina yako wewe na mume, kwa sababu ukishakuwa wewe unaingia kwenye siku zako kila siku, mwanamume atafanya nini? Kwa sababu hukwenda kwa mume kupika, kutandika, kufua na kulala, umekwenda kwa kazi maalum. Mara nyingi madhara haya yanasababishwa na jini mahaba anayeitwa Ummu Muldam. Nitakuelekeza insha Allah unatumiaje Zaitul Fedha kwa ajili ya kuondosha madhila mfano wa haya. Jana tulisema kuna baadhi ya watu wamevishwa vivuli vyenye giza. Zaitul Fedha ukiitumia vizuri inakwenda kukivua kile kivuli, inakwenda kung'arisha nyota yako, lakini na kurejesha mvuto biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wapo wale ambao wanatembelewa na vitu mwilini, kadhalika tutawaelekeza Zaitul Fedha wanaitumiaje kwa ajili ya kukomesha mchezo huo. Lakini wapo mama zangu, hivi ninavyozungumza, miguu inauma, miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi. Kadhalika kuna namna tutakavyokuelekezeni namna ya kuyatumia haya mafuta ya Zaitul Fedha kwa ajili ya kuondosha matatizo hayo. Lakini wapo wakina mama kwenye matumbo yao wanahisi vichezo, mfano wa mwanamke mjamzito. Kadhalika tutakuelekeza unatumiaje Zaitul Fedha kwa ajili ya kukomesha mchezo huo. Jamani, nimetoa mfano tu wa dawa niliyoigawa juzi, ndio mjue kwamba dawa zangu mimi si dawa za kufanyia maskhara na si dawa za kufanyiwa ubahili. Jana kama isingekuwa kuchelea muda, nimefuata na watu wangapi? Mmoja ananiambia, shekhe, mimi nimetumia dawa na dawa, lakini nilikuwa sipati choo. Kupata kwangu choo mimi ilikuwa mpaka nipige bomba. Nimetumia sana maji, nimetumia dawa zote za kuhara, choo hakipatikani. Kupata kwangu choo mimi ni kupiga bomba, lakini nimetumia ile dawa nyeusi, nimepata choo tena kingi, choo cha ajabu. Na ukishaanza kupata choo ndio umepona wewe, kwa sababu Mtume anasema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Kuna baadhi ya watu wanakuja wanashtakia mgongo na kiuno, lakini ukiangalia chanzo chake ni tumbo. Wapo wanaoshtakia kichwa kuuma, ukimuuliza unapata choo, anakuambia sipati choo. Kuna mwingine anashtakia miguu inauma, inawaka moto, inakufa ganzi, ukimhoji habari ya kupata choo anakuambia mimi sipati choo. Kama ni mwanamume anashtakia upungufu wa nguvu za kiume, ukimuuliza unapata choo vizuri, anakuambia sipati choo vizuri. Tena ukiendelea kumuuliza tumbo lako halina gesi, anakuambia lina gesi. Tumbo lako haliungurumi, anakuambia linaunguruma. Albatnu umul askam, tumbo ni mama wa maradhi. Tumbo likishakuwa lina shida, tumbo likishakuwa lina tabu, basi maeneo mengine yote huwa yanapata shida. Sasa ananiambia shekhe, mimi kupata kwangu choo ilikuwa nikupiga bomba. Na mwingine ananiambia shekhe, nimekunywa ile dawa nyeusi, nimetapika vitu vya njano. Yaani badala ya kutapika vitu vyeusi kama ilivyo dawa, tazameni, ametapika vitu vya njano tena vya ajabu. Lakini kuna mama mmoja mimba yake ilikuwa inapata miezi 12, imeshavuka miezi 9. Akienda hospitali kwa ajili ya kupimwa, wanamwambia labda umesahau zile siku, umesahau kuhesabu tarehe. Akipimwa katika ultrasound anaambiwa hii mimba ina miezi 12 hii. Siku ile anachukua dawa nyeusi hapa, anakwenda kunywa, pale pale anashikwa na uchungu, anakwenda kujifungua. Mnakwenda kushuhudia maajabu, tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kwa wewe ambaye unahitaji mali, wewe ambaye unahitaji kufungukiwa katika biashara, wewe ambaye unahitaji uthaminiwe, Zaitul Fedha utaitumia na fedha zenyewe. Tulielekeza kama una 1000 Kama una 2000, kama una 3000, kama una 5000, chenji ziwe silver silver za 500. Wakati wa kulala au kabla ya jua kuchomoza, tia zile silver kwenye chombo cha kuogea, chemsha maji yanayotosha kuoga mwili wako, yawe vuguvugu, weka kwenye zile silver. Kisha chukua kifuniko kimoja tu cha Zaitul Fedha, weka katika yale maji. Kisha mueleze Allah, e Mwenyezi Mungu, umejalia siri kubwa kwenye fedha. Fedha inapendwa na mimi nataka nipendwe kama inavyopendwa fedha. Fedha inathaminiwa na mimi nataka nithaminiwe kama inavyothaminiwa pesa. Pesa inatafutwa na mimi naomba nitafutwe katika biashara zangu, nitafutwe katika ndoa yangu, nitafutwe kazini kwangu kama inavyotafutwa pesa. Pesa inahangaikiwa na kuomba Mola wangu watu wahangaike na mimi katika mambo yenye kheri kama inavyohangaikiwa pesa. Kishasema maneno hayo, koga, lala. Kama ni asubuhi kabla ya jua halijachomoza, ukimaliza kuoga jipake tena Zaitul Fedha, kisha endelea na kazi zako. Baada ya siku 7 chukua zile pesa, nenda katoe sadaka kwa manuizi. Halafu anza kujikagua kwenye biashara zako. Anza kujikagua katika milango yako ya mali, jikague katika milango yako ya biashara, na hata kwenye milango yako ya ndoa. Kama ilikuwa kati yako wewe na mumeo kuna shida, hamuishi kugombana, wallahi utaona tofauti kubwa. Mume atakuthamini kama anavyoithamini pesa. Mume atakupenda kama anavyoipenda pesa. Mume atakuhangaikia kama vile inavyohangaikiwa pesa. Lakini tafadhalini, leo tutatoa Zaitul Fedha, usitumie mpaka utakapopita nayo wapi? Kwenye jamvi jeupe la Nabiiullah Suleiman. Na ukichukua mapema unakuwa umejihakikishia mambo mazuri, kwa sababu pisi ni chache. Ukisema utachukua kesho, unaweza ukakuta zimemalizika. Na Zaitul Fedha nitaigawa mimi mwenyewe kwa mkono wangu na kwa dua maarufu. Na kwa hivi sasa ninakukaribisheni kwa wale ambao mmepewa wasaa, njoeni mchukue Zaitul Fedha. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpange mstari.
Haya, naomba hapa hapa mstari uende hivi. Na wanaume simameni kwa hapa. Wanawake twende kwa hivi. Hapo ndo mbele njia hapa kina mama. Mama mstari kule. Mnaanza sasa vurugu. Maana kina mama nyinyi yaani mstari ni hapa, twendeni hivi. Anayetoa ni shekhe. Shekhe inahitaji ustaarabu. Panga mstari, panga mstari. Panga mstari. Kina mama hapo. Yaani pangeni tu mstari, kila mmoja atapata kwa nafasi yake. Yaani hata msio wabishi. Wewe panga mstari. Kina mama msisukumane, akina mama jamani. Tuseme la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Hebu mtaje Mungu wewe mwana mama wewe. Usigombee mstari tu. Sema la ilaha illallah. Panga mstari inshallah, panga mstari. Panga mstari. Kina mama mtapata. Panga mstari, panga mstari. Moja kwa moja. Hapa ndipo mstari unapoanzia. Unakwenda hivi, hawa huku hawahusiki. Haya hivi ndo unakwenda hivi. Inshallah. Kina mama naomba tuweke ustaarabu mzuri. Naomba tuweke mstaarabu mzuri. Wewe mama, ukiona mwana mama anasema tupange mistari miwili, huyo ni mvivu wa kupanga mstari. Yaani huyo hataki kupanga mstari na wenzie. Ndio maana yake. Mbona wengine wamepanga? Wewe ukiona aliyepanga aliyeka kwenye mstari ni rafiki yako, mpe hela kuchukulie, si basi. Ili mistari isiwe mirefu. Jamani, mstari, mstari. Mstari inshallah, mstari.
Bismillahi ayyadakumullahu binuril a'zam.
Bismillah ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Bismillah ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Bismillah ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Usiweke hilo. Ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Bismillah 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 ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Bismillahir Rahmanir Rahim ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Bismillah ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Bismillah ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Bismillahir Rahmanir Rahim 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 ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Bismillahir ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Bismillahir Rahmanir Rahim ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Bismillahir Rahmanir Rahim ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Bismillahir Rahmanir Rahim ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Allahumma amin. Bismillahir Rahmanir Rahim ayyadakum Allah bin nuril a'zam. Allahumma amin, Allahumma amin. Ndio nini? Shika mamangu, shika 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 shika. Bismillahir Rahmanir Rahim ayyadakum Allah bin nuril a'zam wa zadakum tuhfatan min al-hadrati an-nabawiyyah.